Oh, mambo vipi? Mambo ni aje wapenzi watazamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mnakifanya. Kumewaka tena kwa moto sana na kwa sababu ya kile ambacho kilijili kwa Harmonize na Kajala mpaka wakaachana. Of course wote tulikuwa tunajua sababu za wao kuachana ni tabia za Kajala, binti yake Paula na vitu vingi tulivyovisikia, lakini kama mnavyomjua East huwa hana dogo, kaja na mpya kali kuliko, ikihusiana na kile kilichotokea kati ya Kajala na Harmonize na kikapelekea penzi lao kufika mwisho. Nisikupotezee wakati, ameandika kwa upana na marefu akisema, alafu niwaambieni shida ya Kimbilikimo kuachana na Big Mama. Sasa ametumia njia ya kodi, lakini hapo anamaanisha shida ya Harmonize kuachana na Kajala ilikuwa sio kumfumania Big Mama. Kukasirika sababu ya yule binti mwenye kutafuta kiki kwa mwendo kasi. Sasa hapa anasema wala hakuwa yule video vixen wa ngoma ya Amelewa ambao wengi tuliamini ndo chanzo, lakini sasa anakuja kutueleza akisema basi ilikuwa hivi, Mr. Andunje ambaye ni Harmonize alikuwa anaenda kwa kale katoto dukani, alikuwa akienda kule dukani kwa Paula sana kutoa promo, si aliwekesha pesa yake hapo, basi management ikamind na kumwambia anashusha brand yake, ukifanya mara kwa mara ni kwa mara moja ni sawa, lakini sio mara kwa mara kwa sababu kiduka ni kidogo sana, ni kama kikorido na ni kweli ni kidogo sana. Sasa management ya Harmonize ilimzuia kuendelea kupromoti duka la Paula kwa sababu ni dogo na kuendelea kufanya hivyo kunaiua brand ya Harmonize. Sasa anaendelea East kwa kutuambia sasa Mr. Andunje akamwambia Big Mama, yani Harmonize baada ya kuambiwa vile na watu wa management yake akaamua kumwambia Kajala. Unaambiwa Kajala akamaindi kinomanoma na kanuna sana. Tatizo ndipo lilipoanzia. Haya, East akaendelea kutuambia kwa kusema Andunje kumwambia binti mdogo. Sasa hapo anatuambia Harmonize akamfata bibie Paula na kumwambia ukinikubali tufanye siri, niwekeze kwenye duka lako pesa nyingi ili duka lako liwe kubwa zaidi. Unajua mimi nipo na mama yako, lakini pia nataka niwe karibu na wewe, bado nakupenda, kwanza nataka unizalie. Sasa imagine Harmonize anatoka na Kajala na akamtaka Paula na kumuomba amzalie. Yes, ilivyotokea hivyo bwana, yule mtoto ambaye ni Paula akamwonyesha shangazi yake ambaye mnakumbuka siku kadhaa zilizopita alijifungua mtoto wa kiume na amekuwa akimpost sana Prince Navin, na mdogo wake huyu Kajala anaitwa Dorisi na yupo karibu sana na Paula. So Paula hakumface mama yake moja kwa moja, akamfata bibie Dorisi na kumwelezea kwamba Harmonize kamtaka kwa mara nyingine na akamwonyesha mpaka chati. Lakini pia East akaendelea kutuambia kusema Paula na mamake mdogo zinaiva sana. Alafu Dorisi huyo mamake mdogo baada ya kuambiwa akamwelezea Kajala. Kajala akamind baada ya kuona kile kitu. Ijapokuwa Harmonize alikuwa ameweka ile disappearing message ya ndani ya masaa 24, lakini Kajala, Paula mjanja na alihisi kitu, so alikuwa akiscreenshot kile kilichotokea na akawa amescreenshot. Baada ya Kajala kumind na kuamua kusema na Harmonize, na ukatokea ugomvi mkubwa sana kati ya Harmonize na Kajala. Ndivyo alivyotuambia East akituelezea kuhusiana na sakata lililopelekea wawili hao kugombana. Sasa Harmonize naye ndo hivyo, alikuwa tayari kashaota pembe, akaamua kunyoka mazima na kuamua kulikatisha penzi kati yake na bibie Kajala. Lakini pia tunatonywa zaidi tukiambiwa kwamba tuliona Kajala alimzawadia gari ya thamani sana Paula na mambo yalikuwa mazuri sana. Sasa kwenye hii issue ametueleza akisema, nimekuwa nawaza hivi, unawezaje kumzawadia binti yako gari halafu hapo hapo unaenda kuomba mabwana wa watu 100,000? It doesn't make sense to me. Maisha ya Instagram yatawakosti sana watu wa kweli. Halafu binti mwenyewe ndo kama hivyo.
Mambo ni mengi sana sana. Sasa hicho ndo kilichotokea mpaka Harmonize na Kajala ikabidi wamalize tofauti zao na penzi lifike mwisho, na vitu vimekuwa vingi sana. Sasa kutokana na story hii mpya ambayo imeibuka, mpenzi mtizamaji, nataka uniambie kutokana na story ambazo tumezisikia kutoka mwanzo, kuanzia kwa video vixen wa Ameroa kuja kwa Harmonize kukamatwa na meseji, mpaka mambo ya Kajala kuiba pesa na vitu vingine vingi ambavyo umevisikia, lakini pia hii mpya ambayo imeibuliwa, ni ipi ambayo unaiamini mpenzi mtizamaji kwenye zote? Niambie unachokiamini hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa nitapitia hapo kuweza kuyasikia yako kwenye hili sakata. Kingine nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha na furahi na kukushukuru kwa sapoti yako. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tusisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.